Watoto yaliyo bora huanzia nyumbani, wazazi wanapoamua kumtanguliza Mungu maishani mwao, kufanya ibada za kifamilia, kusoma neno la Mungu kunazijenga tabia za watoto na kukomaza imani zao. Kufanya ibada za kifamilia, kusoma neno la Mungu kunazijenga tabia za watoto na kukomaza imani zao. Baba, mama, tambua maisha ya mwanao anapokuwa nyumbani, jua maisha yake na changamoto alonazo pindi awapo shuleni na marafiki zake alionao. Jaribu kuwatambua kiundani, kuwa mzazi bora na rafiki mwema, msaidie kutimiza malengo. Watoto wengi leo tunalelewa na saidizo nyumbani, wazazi wetu wamekuwa bize na maisha kuliko watoto wao. Hawajui tumekula tumelala vipi na tumeamka vipi. Fedha na kazi vimekuwa vya thamani kuliko hata familia zao. Hawajui tumekula tumelala vipi na tumeamka vipi. Fedha na kazi vimekuwa vya thamani kuliko hata familia zao. Baba, mama, tambua maisha ya mwanao anapokuwa nyumbani, jua maisha yake na changamoto alonazo pindi awapo shuleni na marafiki zake alionao. Jaribu kuwatambua kiundani, kuwa mzazi bora na rafiki mwema, msaidie kutimiza malengo. Baba, mama, tambua maisha ya mwanao anapokuwa nyumbani, jua maisha yake na changamoto alonazo pindi awapo shuleni na marafiki zake alionao. Jaribu kuwatambua kiundani, kuwa mzazi bora na rafiki mwema, msaidie kutimiza malengo. Baba, mama, tambua maisha ya mwanao anapokuwa nyumbani, jua maisha yake na changamoto alonazo pindi awapo shuleni na marafiki zake alionao. Jaribu kuwatambua kiundani, kuwa mzazi bora na rafiki mwema, msaidie kutimiza malengo.